Shosti, tusemezane.
Hii hapa ni part 2. Ninaongelea kuongea na wakaka ambao wanasemaga, yani mimi hapa nataka tu mwanamke anizalie, mimi nitahudumia mtoto, alafu huyo mwanamke basi namwacha na mtoto na kila kitu. Naombeni mkawe masperm donor. Kuna laboratory zinazopokea sperm za watu, yes, lakini usiwe sperm donor kwenye mtu ambaye huyo mtu huna mpango naye, huna future naye, huna chochote. Unayemdhulumu sio yule mwanamke, unamdhulumu huyo kiumbe unayemleta hapa. You are not sure about anything, yani you are not sure. Alafu basi wanaosema hivyo basi wawe na vya maana, si kazi ya maana, si chochote, wanakaa tu kijiweni wanashauriana, naweza kusema upuzi, labda wao wanaweza wakawa na maana yao ya kushauriana hivyo, lakini you cannot do that. Kama hujiwezi, usiende kudonate kwenye mwili wa binadamu mwenzako kwa kusema kwamba nita nanili tu. Hakuna kiwanda eti nitamzalisha tu. Utamzalisha? Kumzalisha ni nini? Kumzalisha ni kumzalisha mtu binafsi. Mimi sipendi kuzalishwa, yani like I don't know, it's mimi kwangu naiona kama it's sijui yani yule amezalishwa. Jamani, wanyama si ndo wanazaa? Yani mi binafsi yani inakuwa kama I don't know how to put it, lakini sipendi wanavyosemaga nitamzalisha. Ah ah, una uhakika we kaka of being a dad, usilete kiumbe duniani. Usitumie huo msemo wa nitamzalisha kwa sababu ninaweza kuhudumia. Malezi sio hela, malezi sio hela, malezi sio tu kwamba unaweza kumpeleka mtoto hospitali nzuri, sio. Malezi ni kuwepo, ni kuwepo. Yani achaneni na huo mnaoshauriana yaani achaneni na hivyo vitu mnavyoshauriana huko. Ah, mimi yani kabisa watu wanakuchorea ramani. Oh, mimi yule kuna mdada namtarget hapa, niko naye na nazaa naye na mimi nitampa mimba, alafu nitakaa naye mpaka mtoto akifikia miaka 2 namuache. Wadada mko kwenye target. Na wewe dada ukikutwa desperate, unataka mtoto, unaingia kwenye kingi. Kwa hiyo ndo tunajikuta tuna masingle parents, masingle mothers wengi na masingle fathers wengi, na muda mwingine hata wanajivunia kuwa single fathers kwa sababu ndo walichokipanga. Lakini hawa dada watu muda mwingine hata hawajui. Ana mdada mtu anajifariji tu, ah, si nishazaa naye atanioa. Mwenzako alikuwa anataka kuzaa na wewe tu, athibitishe yeye ni mwanaume rijali kwa wenzie, nothing else. Sorry to say that, it is what it is.